Ahmad Masudi kilikuwa kina mbinu nyingi. Walirusha vipeperushi vingi wakavisambaza kwa lengo ya kuwahofisha watu kwamba wasijitokeze. Kipeperushi hicho ambacho kimoja mimi nilikisoma, kinachosema, kinachojidai kwamba wao ni ACT wa damu, wanalani kwamba Juma Duni asipokewe Pemba, Zitto asipokewe Pemba, na akipokewa basi atamkuta mambo makubwa. Lakini hatimaye sisi tulijua kwamba hawa hawakufanikiwa, ni wafamaji haachi kutapatapa. Sisi tunampokea, na waandishi mmeona wenyewe hali ya mapokezi, pamoja na kwamba tumedhoofishwa, tumenyimwa uwanja ambao tuliuomba kwa masaa yanayotakiwa kisheria ili kufanyia shughuli zetu. Tukaja tukanyimwa majira ya mwisho saa 12 za jioni, ndio tupata barua ya kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kusini. Wakati saa 5 za asubuhi tumepata barua ya ruhusa, 12 tupata barua ya kutuzuia kufanya mkutano uwanjani. Kwa hivyo inaonesha picha kwamba pia huo mkono wa Ahmad Masudi, kwa vile utakuwa una watu, bila shaka ndio huo huo ulioshawishi mpaka ukaingia kwenye taasisi za serikali kutuzuia sie kufanya shughuli zetu kwenye viwanja kwa nafasi. Hatimaye ikabidi tuje tufanye shughuli zetu ndani ya vigomba gomba, tujikushanye ambapo pahali hapatoshi. Lakini tunaichukulia tu kwamba hizo ni changamoto za kisiasa tu. Hakuna athari yoyote, watu wamejitokeza, ndugu waandishi mmewaona na nyie wenyewe ni mashahidi. Kwa hivyo tunaendelea. Kwa wananchi na wanachama kwa jumla, tusirudi nyuma kwa hilba ndogo ndogo na udanganyifu mdogo mdogo na vijipeperushi vya kipumbavu, kwani adui wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hivyo hawa wanaotupeleka vile kwa lengo la kutuvunja moyo hawatutakii mema. Mafanikio ya chama cha siasa ni kwenda mbele, si kurudi nyuma. Sisi lengo letu ni kwenda mbele. Sasa hawa wanaturudisha nyuma kwa kumfurahisha adui wetu anayetupiga vita chama chetu. Maana ni kumfurahisha adui wetu. Unapoturudisha nyuma ni kwamba unamfurahisha. Kwa hivyo tuwe macho kupambana na vishawishi vya kuturudisha nyuma, tusonge mbele. Ushauri wangu kwa viongozi bwana, lazima wakomae sana na changamoto za kisiasa, hususan ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mambo ya vituko vituko vya aina kama hii vya watu kwa kweli ambao njaa zimewazidi wakaanza kuleta usaliti huu na huu ni nyingi, waweze kuzivumilia na watuvumilie na wawe wavumilivu ili tuendeleze gurudumu la kuendesha chama chetu mbele. Huo ndio ushauri wangu kwa viongozi wangu wakubwa. Namkumbuka kwa kutuhamasisha na kutushawishi kuwa na umoja, umoja na mshikamano. Umoja, umoja, umoja. Pasikuwa na umoja basi hapana chama kitakachokwenda, hapana harakati zozote zitakazoendelea, hamuwezi kuendesha jambo lolote bila kuwa na umoja. Sasa mimi kwa kweli namkumbuka Maalim Seif kwamba mpaka kauli yake ya mwisho ahimiza umoja, umoja, umoja. Sisi tumeuliwa watu wetu, na waliotuulia watu wetu bado wapo, tuwawaona wengine mmoja mmoja kwa mitutu ya bunduki. Lakini Maalim Seif akaja, tusameheane, umoja, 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 twende na umoja. Hili kwa kweli hatuwezi tukalisahau. Wengi twamkumbuka Maalim Seif kwamba kafa na kauli mzuri mdomoni ya kuhimiza umoja kwa Wazanzibari na Watanzania.